Na mimi pia nimeona hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiandika kocha wetu mkuu Abdulhamid Moalin anahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga, wako ambao wanasema anahusishwa kujiunga na klabu ya TS Galaxy hapa ya South Africa. Taarifa ziko nyingi, lakini sisi kama club bado hatuna taarifa rasmi kutoka kwenye management ya kocha kutuelezea kwamba labda mteja wao ameamua kuvunja mkataba dhidi yetu na kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na kama tukipata taarifa, nadhani utaratibu wa kawaida ni ule wa kuandaa press release, kuambia Watanzania, kuambia Wanakinondoni kwamba tumefikia makubaliano ya kuachana na kocha wetu, lakini so far hakuna ambacho kimeendelea, na kama ikifikia huo muda, basi hatutatumia nguvu kulificha hilo jambo. Watanzania watalijua na watajua wapi anakwenda Abdulhamid Moalin, lakini sasa hivi bado hatuna hiyo taarifa kwenye management ya timu.
Hali nyakati kama hizi ni nyakati ambazo huwa zinashtua watu na kusikia details huwa inakuwa ni moja kati ya jambo muhimu sana. Labda mkataba wa kocha Moalin na klabu ya KMC ni wa muda gani, utaenda mpaka lini?
Kwa position yangu sina mamlaka zaidi ya kuongelea mikataba ya technical bench wa wachezaji, lakini nachokifahamu kwenye press release ya mwisho ambayo tulijiandaa kwa ajili ya mwalimu ni tulielezea kwamba alisaini mkataba wa kuendelea kufanya kazi na sisi kwa mwaka mmoja, kwa maana ya msimu mwingine mmoja, na huu ndio msimu ambapo alikuwa anaenda kumaliza kufanya kazi kama alivyokuwa ameongeza kwenye mkataba. Lakini kwa bahati mbaya tunaona hizo taarifa za yeye kutaka kuondoka, lakini nadhani ni masuala ya wazi. Kama ikitokea anataka kupata changamoto mpya, ni utaratibu wa kawaida, anatakiwa aje kwenye management, akae chini na uongozi wa klabu, hasa bodi ya klabu, kuelezea kitu gani ambacho anataka kufanya, na mwisho wa siku sisi kama KMC tuko tayari kumwachia aende, kwa sababu maisha ya mpira ni kukuza career yako. Kwa hiyo kama ameamua kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, sisi tutakuwa tuna roho mbaya kumkataza asiondoke. Kwa hiyo tutaangalia mazingira ambayo yataruhusu, tutampa mkono wa kwaheri kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Yes, bado mkiwa kama hivyo umegusa hamna taarifa ya kocha kuleta ombi labda ya kutaka kuondoka au kupata changamoto mpya. Program ya timu ikoje? Tupo kwenye international break kwa hivi sasa. Hali ya kambi ikoje na kuona mwalimu kama ratiba zake atakuwa anaendelea nazo? Ratiba ikoje ya timu kwa kipindi hiki?
Jana timu ilirejea rasmi kwenye mazoezi, kwa maana ya kambi ilifunguliwa na mwalimu mkuu Abdulhamid Moalin aliongoza mazoezi hayo mpaka mwisho. Leo siku nyingine ya mazoezi, nadhani muda mchache baadaye nitakuwa sehemu ya mazoezi kuona kinachoendelea. Kama kuna ukweli wa hilo jambo ambalo linaongeleka, basi ninaweza nisimuone mwalimu leo mazoezini, lakini kama atasema, basi nitaona hizo ambazo zinaendelea mtandaoni, zitakuwa ni rumors tu za mpira.